Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto, ambako Mange Kimambi bwana ameposti hapa picha ya Hamisa Mobetto na kuja na kusema kwamba Hamisa tuna habari yake kubwa. Anasema hii wiki naona ni ya Hamisa tu kwenye app. So Mange Kimambi anasema Hamisa hii wiki yote ataishikilia app kwa sababu kila saa kila dakika habari za Hamisa tu zinamfikia Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba jamani, kama ni habari mbaya tafadhali muhifadhi. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani yeye ni nani wenzie wanatolewa siri. Kwa sababu kwamba na unaona ni vizuri watu wakizalishwa, wewe utafaidika na nini au itakuongezea nini? Grow up, roho mbaya ijengi wewe. Kwa sababu kwamba kama kashindwa kujihifadhi mwenyewe unataka ahifadhiwe na nani? Kwa sababu kwamba sasa wewe hapa kwa Mange Kimambi unataka nini kama hutaki watu wazalishwe? Ila wabongo ni wanafiki sana. Kama ungekuwa hutaki mambo haya ya watu kuzalishwa hapo usingekuwepo. Ila kinachokuweka hapa ni umbea, unataka na unafurahia mambo kwamba na unafurahia mambo, stop. Huyu akasema pia kwamba ameshindwa kujihifadhi mwenyewe, anataka ahifadhiwe na nani? Kwa sababu kwamba uzuri Hamisa hakufichagi kitu, ni anakupa kila kitu. Kwa sababu kwamba we kasema kamkasirikia tangu alivyomwanika. Huyu akasema pia kwamba mimi binafsi niligundua maisha yangu bila Mungu ni kujilisha upepo. Nilikuwa nafanikiwa katika mambo mengi sana. Lakini sikuwahi kuwa na furaha na mafanikio yangu. Mungu akiwepo kwenye maisha yako kuna amani sana utapata, ambayo hakuna kitu kingine kinaweza kukupa amani kama hiyo. Kwa sababu kwamba yes, ukiwa na Mungu unakuwa na amani. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba tunajua ni mama kijacho kwa. Alafu mtoto amefanana kweli na babake. Da, itakuwa Hamisa kapata chumio, kwamba itakuwa Hamisa kapata chumio. UUFF. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba isije ikawa alisema akiwa live pia alishasema hazai tena jamani. Msiamini sana pombe za Mange Kimambi. Dada Mange, lini unaingia tena live? Maana ile live ilikuwa fire. Kwa sababu kwamba sema kama kweli Hamisa anataka anatoka na Key, amejishusha thamani sana. Kwa kwanza atajiweka rasmi kwenye lile jina la wanaromuita la mvunja mahusiano ya watu. Angemwacha Key akabaki na yule dada mzazi mwenzie. Jamani, maana nampenda sana Hamisa, ila kwa hiki endapo atatoka na Key hapana kabisa. Kwa sababu kwamba hebu mwacheni, kwani aliolewa, hebu mpumzisheni. Yeye mbona alitolewa na katoto kadogo na Lulu. Anasema kwani Zari aliolewa, kwani Aziz Ki kaoa, kakojoo kalale huko. Okay. Yakasa kwamba tunaompenda dada Hamisa like hapa. Dada leo hakuna live. Niende kazi, niendelee na kazi zangu. Kwa sababu kwamba chemsha supu halafu toa lock. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi leo live ilikuwa masaa 11. Kwamba ilikuwa saa 11 mpaka saa 8, tumeenjoy kweli kweli. We love you jamani. Kwa sababu kwamba sasa amekuwaje Hamisa wangu? Ila nachojua dada Mange hawezi kuposti kitu kibaya kumuhusu Hamisa wangu. Kwa sababu kwamba dada jamani, umechafua hali ya hewa vipi hangover? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hatimaye leo nimeingia apuni baada ya kuangalia kwamba baada ya kuhangaika kwa mwaka mzima. Kwa sababu kwamba naomba nisaidie umefanyaje? Kwa sababu kwamba washa VPN alafu andika jina la kwamba jina lako na neno la siri. Kwa sababu kwamba wanafunzi wa first year TIA karibuni sana hosteli zetu ni nzuri, safi, maji ya uhakika na umeme na kila kitu. Okay. Kwa sasa kama Mange Kimambi vipi leo? Haujahakiwa akaunti yako? Huyu akaja akasema pia kwamba Kwani dada siku hizi amegombana na Hamisa, sijakuzoea hivi kabisa kutoa habari za Hamisa Mobetto. Watu wanashangaa kuona Mange Kimambi anatoa habari za kipenzi chake, rafiki yake, wa msiri wake, Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi, Hamisa kakufanya nini? Mbona siku hizi unamwanika sana? Na Mange anasema kwamba hii wiki yote Hamisa anaweza akaimaliza hii. Kwa kuchafua tu hali ya hewa. Chafua hiki, kaa kidogo amechafua kile, kaa kidogo amechafua tena kitu kingine. So yeah, mambo kama hayo. Huyu hapa akaja akasema kwamba unajua ulikuwa unalia asubuhi kwa ajili ya Watanzania dada, na mimi nimelia. Acheni uongo bwana. Ile live ilikuwa haina chochote, dada yangu asikutishe. Ukahisi hata sauti zimesikika, hakuna kitu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba naona ndio umeamka sasa. Kwa sababu kwamba leo mizimu ya Kichagi iliamka live alfajiri hadi jioni. Mwe Mange Kimambi vipi kuhusu ombi langu? Okay. Watu wanazungumzia kuhusiana na live ambao niweza kukuletea by the way. Mange Kimambi alipokuwa live na akazungumza vitu vingi ikiwemo kile cha issue ya Dida. Ikiwemo issue ya Dida, kwamba eti Dida ndo alikuwa anampa Mange Kimambi siri za pale Wasafi. Naona bwana, siri za pale Wasafi, kitu ambacho kinaweza kushangaza watu wengi sana na nini. So yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Ciao.
The night's young and it's just begun as she puts her hand